Kujiamini kwako ndio utafanikiwa. Kama hujajiamini hauwezi ukafika mbali hata siku moja. Tafakari. Hakika ni maisha mazuri ni baada ya juhudi kubwa, na maisha matamu baada ya matatizo mengi. Jifunze kuridhika na kidogo chako na kutokutamani kikubwa cha mwenzako. Fulani asikuvunje moyo. Pambana hadi siku adui yako ashuhudie mafanikio yako. Tunaishi dunia ambayo marafiki zetu wanachukia mafanikio yetu kuliko hata maadui zetu. MATICKEY mwenyewe hapa. Ukimya wako ndio unakufanya upate haya. Kuomba ni aibu ya kwanza, kunyimwa ni aibu ya pili, na kutangaziwa ni aibu ya tatu. Pambana sana kutafuta pesa. Umasikini unadhalilisha sana. Yangu ni hayo tu, ni MATICKEY mwenyewe hapa. Ukweli ni kwamba kila mtu yuko busy na maisha yake na matatizo yake. Kama ikitokea mtu akuonyesha juhudi ya kufanya utabasamu, basi msamini sana. Dunia ni mzunguko. Ni mimi hapa, ni MATICKEY mwenyewe hapa. Kichwani mwako. Ni mimi hapa, ni MATICKEY mwenyewe hapa. Tusichoke. Kuna majaribu mengine Mungu anakuletea kwako ni kama daraja kwa ajili ya kukuvusha kwenda hatua nyingine. Kamwe usiruhusu moyo wako kukata tamaa kwa ajili ya magumu unayoyapitia. Tambua kuwa Mungu anakusaidia, na wewe endelea kuamini, bado kidogo tu ufike ukuu wako. Ni mimi hapa, ni MATICKEY mwenyewe hapa. Lipi linaumiza moyo zaidi? Kusalitiwa katika mahusiano ama kushuhudia mama akizeeka hali ya kuwa bado hujafanikiwa? Ni mimi hapa, ni MATICKEY mwenyewe hapa.